Cha Allah subhanahu wa subhanahu. Kwani faqad ahsana man qal, amefanya vizuri yule aliyosema maneno yake, ma zalat taqwa bil muttaqina, hautoacha kuwa ucha Mungu kwa wacha Mungu, hata taraku kathiran min alhalal, mpaka wakaacha mengi katika halal, makhafata alharam, hali ya kuogopea wasije wakaingia katika haram. Hiyo ndiyo hali ya wacha Mungu. Enyi waja wa Allah, ama kwa muda huu tutaondoka na kipande cha aya, kipande cha maneno ya Allah subhanahu wa subhana, pale ambapo Allah aliposema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Tutaondoka na kipande hiki, ndicho kitakuwa ni unwani yetu, unwani ya kalima yetu hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa subhana, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, waambie ao masahaba zako, waambie ao huma wako huo kwamba qul ma ya'ba'u bikum rabbi, asingewajali ninyi Mola wangu, asingewajali nyinyi Mola wangu, laula duaukum, lau kama si yangelikuwa maombi yenu, kama si sisi kumwomba Allah subhanahu wa subhana, asingetujali Allah kwa lolote na kwa chochote, ila kwa sababu sisi tunamuomba Allah ndiyo maana anatujali. Kupitia maneno yake Allah mwenyewe anasema, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, sema ewe Muhammad, waambie umma wako, kama si wao, kama si maombi yao kwangu mimi nisingewajali kabisa. Kwa aya hii twapata kujua kwamba sisi kumwomba Allah ndiye yeye kutujali sisi. Basi ni lazima tufungamane na jambo la kumwomba yeye Allah, mahma kana, vyovyote iwavyo, ni lazima tumuombe Allah subhanahu wa subhanahu. Angalia kwamba tunapomuomba Allah, lakini tumuomba nini? Kama baadhi ya mitume walivyomuomba Allah naye akawapa vile vile waliomuomba. Tunakumbuka kisa cha Nabiullahi Ibrahima pale alipomwambia Allah, rabbi habli minas salihin, ewe Allah nipe katika kizazi chema. Alipewa nini? Alipewa waladan salih, alipewa mtoto mwema na Allah subhanahu wa subhana. Mtoto yule baada ya kupewa agizo la kuchinjwa, naye akakubali kuchinjwa. Kwamba ni nini? Ni dua yake ndiyo ambayo iliyomfanya Allah akayajali yale maombi yake, akapewa kizazi chema. Katika vita vya Badri walikuwa masahaba wawili ridwanullahi alayhim, Abdullah ibn Jahsh na Sa'd ibn Abi Waqas ridwanullahi alayhim. Baada ya kufika kisa hiki anakinukuu yeye mwenyewe Sa'd ibn Abi Waqas, ndicho anakisimulia kisa hiki, anasema lamma, wakati ambapo lamma kanat Uhud, wakati vita vya Uhud vilivyofika, alikutana na mimi Abdullah ibn Jahsh. Alipokutana na mimi Abdullah ibn Jahsh akaniuliza swali, afala tad'u Allah, kwa nini wewe usimwombe Allah? Kwa nini wewe usimwombe Allah? Saad ibn Abi Waqas baada ya kuambiwa hivi na Abdullah ibn Jahsh akasema, bala, ni ndiyo sawa kwamba sisi twapaswa sisi wanadamu tumwombe Allah vyovyote iwavyo. Fakhalauna ila nahia, tukajitenga katika kiwanja kimoja. Baada ya kujitenga katika kiwanja kimoja, vita vya Uhud bado kidogo tu wakapigana vita. Kwa hiyo wanajua wanaagana na familia zao. Walipojitenga wao wawili masahaba ridwanullahi alaihim, Abdullah ibn Jahsh wa Saad ibn Abi Waqas, akaanza kuomba dua. Saad ibn Abi Waqas kuomba dua, akaanza katika maneno yake kusema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, idha laqitu al-aduwa, nitakapokutana na adui katika vita hivi, basi laqini rajulan, nikutanishe na mtu ambaye Shadidu ba'suhu, ni shujaa kweli kweli, lakini shadidun haraduhu, mwenye kuviweza vita kweli kweli. Nikutane na mtu huyu, baada ya kunikutanisha na mtu huyu, ukatiluhu wa yukatiluni, anipige na mimi nimpige, tupigane wote. Baada ya kupigana, thumma ruzuquni dhafara alayhi, kisha uniruzuku mimi nimshinde yule mtu. Baada ya kumshinda yule mtu, thumma akhudhu salaba, kisha nichukue silaha yake. Baada ya kuchukua silaha yake nimshinde mimi. Baada ya hapo, Abdullah ibn Jahsh akaitikia dua ya Saad ibn Abi Waqas akasema Allahumma amin. Amemaliza Saad ibn Abi Waqas kuomba dua yake. Zamu ya Abdullah ibn Jahsh, yeye akasema Allahumma ruzuqni rajulan, ewe Allah niruzuku mtu ambaye shadidun basuhu, mtu ambaye ni shujaa kweli kweli, lakini shadidun haraduhu, mwenye kuviweza vita, ukatiluhu fika. Maneno yanaanza kupishana hapa. Yule wa kwanza alijua kwa sababu naelekea kwenye vita, naye Allah anajua mimi naenda kupambana kwa ajili yake tu, hakusema ukatiluhu fika. Lakini Abdullah ibn Jahsh akasema ukatiluhu fika wa fi rasulik, nitapigana kwa ajili yako na kwa ajili ya mtume wako. Baada ya kupigana kwa ajili yako na kwa ajili ya nabii wako, baada ya hapo umjalie nitakayepigana naye, yatidau anfi, aikate pua yangu. Baada ya kuikata pua yangu, wa udhni, na sikio langu alikate. Baada ya kunikata sikio langu, idha laqituka ghadan, nitakapokutana na wewe Allah kesho yaum alqiyama, utaniuliza ewe Allah, fima judia anfuka wa udhnuka, kwa nini umekatwa sikio lako na pua yako? Baada ya kuniuliza hivyo, nitasema kwa ajili yako na kwa ajili ya mtume wako. Saad ibn Abi Waqqas anasema laqad kanat da'watu, na hakika kweli ilikuwa dua ya Abdullah ibn Jahsh khairan min da'wati, ni bora kuliko dua yangu. Laqad ra'aytuhu fi akhir nahari, kweli nilimuona mchana ule mwisho wa mchana, kad kutila, kweli ameuawa, wa muthila, na akakatwakatwa, wa anna anfahu wa udhnahu, na hakika pua yake na sikio lake la muallaqani ala shajara, vimetundikwa juu ya mti bikhait, kwa uzi, bimaana amekatwa kama dua yake ilivyosema. Huyu unadhani atapata nini mbele ya Allah? Kwa sababu nia yake ilikuwa ni salima, nia yake ilikuwa ni salama mbele ya Allah. Huyu aliomba kheri na akapata kheri. Tuangalie tunaomba nini katika dua zetu. Kuomba dua ni jambo la muhimu, ndio maana Allah anatujali. Kwa sababu nisiwacheleweshe muda, tumalizie na kisa ambacho kilijitokeza zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambaye Imamu Tabarani amenukuu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akramahu a'rabiyu, alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam a'rabi. Yule a'rabi baada ya kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume hatendewi jambo lolote isipokuwa hurudisha kheri mbadala wake. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukirimiwa na yule Arabi akamwambia, udnu minni, nisogelee mimi ewe Arabi, wasal hajataka, naomba dua unayetaka yoyote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anakudhamini dua yako iwe ni yenye kujibiwa muda ule ule. Angalia Arabi alichokiomba, akasema ewe Mtume, mimi nachotaka ni naqatan narkabuha, ngamia, ili niweze kumpanda katika miondoko yangu ya hapa na pale, shambani niende nayo, matembezi yangu ya hapa na pale. Mtume akajifikiria, huyu Arabi anapewa chance mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe anachokitaka, anaomba ngamia. Mtume Ajaztum an takun mithla ajuzi bani Israil, hivi mmeshindwa nyinyi masahaba wangu kuwa mfano wa bibi kikongwe wa Bani Israila? Masahaba ridwanullahi alaihim, baada ya kusikia ajuza Bani Israila wakashangaa, ni nani huyu ajuza Bani Israila? Wama ajuzu Bani Israila ya Rasulullah, ni nani huyu ajuza wa Bani Israila ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia, inna nabiy Allahi Musa alayhi salam, hakika Nabiyullahi Musa lamma kana fi Misra, wakati alipokuwa katika mji wa Misra, dhalla tariq, alipotea njia Nabiyullahi Musa. Kila akienda anajikuta anatokea pale pale safari ilipoanzia. Kila akienda anajikuta ametokea pale pale safari ilipoanzia. Fasala ulamaahum, akawauliza wale wanawazuoni wao wale wakubwa. Wale wakubwa wakamwambia, ewe Musa, inna nabiy Allahi Yusuf, hakika Nabiyullahi Yusuf akhadha alaina mawthiqan min Allahi azza wa jalla, Nabiyullahi Yusuf alichukua ahadi kwetu sisi kutoka kwa Allah ya kwamba alla nakhruja min Misra hatta nanqula idhamahu maana, kwamba tusitoke katika huu mji wa Misra mpaka tutoke na mifupa yake mguu kwa mguu. Nabiyullahi Musa akawaambia, basi nionyesheni kaburi la Nabiyullahi Yusuf lilipo ili tukachukue mifupa yake ili niweze kutoka katika mji wa Misra. Wakawaambia wale ulama wakawaambia, nahnu la nadri illa ajuza bani Israil, sisi hatufahamu isipokuwa bibi kikongwe wa Bani Israila ndio anafahamu sehemu ambapo kaburi la Nabiyullahi Yusuf lipo. Nabiyullahi Musa akawatuma watu wakamuita yule bibi kikongwe pale. Yule bibi kikongwe alipoitwa mbele ya Nabiyullahi Musa, Musa alayhi salam akamwambia, nionyeshe kaburi la Nabiyullahi Yusuf. Yule bibi kikongwe alichojibu akasema, la afal, wallahi siwezi kufanya, siwezi kukuonyesha, hata tu'tiani mawthiqa, mpaka unipe, hata tu'tiani hukma, mpaka unipe nachokitaka. Katika riwaya ikasema, fakariha Nabiyullahi, akakasirika Nabiyullahi Musa kwa anamuomba bibi kikongwe amuonyeshe kaburi la Nabiyullahi Yusuf ili aweze kutoka, lakini bibi yule anataka apewe anachokitaka. Fa auha Allahu ilayhi an